Kwenye kitabu cha Zaburi 146, neno la Mungu linasema hivi: ni Zaburi 146 kuanzia mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Sasa hiyo mstari wa 3 na mstari wa 4, neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba msiwatumainie wakuu. Tunajua kwamba katika dunia hii na katika sehemu tofauti tofauti na serikali zote za hii dunia, lazima kupatikane mtu ambaye ndio mkuu, ambaye ndio anaongoza idara fulani ama mpangilio fulani. Tuko na wafalme, tuko na marais, tuko na viongozi tofauti tofauti ambao wanaongoza watu kwenye hii dunia. Hao wote wanaitwa wakuu. Na kando na hao watu ambao wanaongoza serikali na vyombo tofauti ambazo zimetengenezwa katika dunia, pia kuna wale ambao wanaoongoza madhehebu ama kwa lugha nyingine wanaita makanisa, japo kwa sio makanisa lakini inaitwa kanisa. Utapata pale pia kuna wakuu, kuna wale ambao wanaongoza wengine, hao ndio wanaitwa wakuu. Sasa neno la Mungu hapa limeweka wazi ya kuwa msiwatumainie wakuu. Mtu yeyote ambaye anamtegemea Mungu, mtu yeyote ambaye anasema yeye ni Mkristo, na mtu yeyote ambaye anaamini Biblia, imempasa akubaliane na hili neno. Ikiwa kuna mkuu yeyote, mtu yeyote ambaye anatawala, neno la Mungu limeweka wazi ya kuwa usimtegemee mkuu, usimtumainie mtu yeyote. Na hapa tunaangalia vizuri, tunaona kwamba huyu mkuu ambaye ni mtu yeyote ambaye yule ambaye anaongoza wengine, huyo ndiye anaitwa mkuu, na ndio neno la Mungu inasema msiwatumainie. Kwa sababu gani? Tunaambiwa kwamba ni kwa sababu hakuna wokovu kwake. Yule ambaye tunahitajika kumtegemea ni yule ambaye wokovu unaweza kupatikana kwake. Lakini mtu yeyote ambaye hakuna wokovu kwake, mwenye hawezi kupeana wokovu, basi tunaambiwa tusimtegemee. Wale wakuu ambao wako duniani wanashughulikia tu mambo ya kimwili, japo kwamba wale wote wanaomtegemea Mungu hata hawafai kutumainia mkuu yeyote, iwe ni rais, iwe ni mfalme, iwe ni mkuu wa mawaziri, iwe ni wakuu wale ambao wanajiita mapastors. Mkuu yeyote, mtu ambaye anamtegemea Mungu hafai Hata kwa dakika kumtegemea mkuu yeyote, kwa maana wale wakuu ni watu wanaotawala duniani, na wakiwa wanatawala dunia hii, wanatawala dunia hii kulingana na mpangilio ya dunia. Kwa hivyo ukiwa unamtegemea yule mkuu, basi utakuwa umekuwa mtu wa duniani pia, ili hali sisi tumeitiwa tuwe watoto wa ufalme wa mbinguni. Sisi tumeitwa kama Wakristo tumtegemee Mungu kwa kuwa sisi tumefanyika kuwa watoto wa mbinguni. Kwa hivyo ikiwa sisi ni watoto wa mbinguni, inamaanisha kuwa pia wenyeji wetu ni mbinguni. Na kama basi wenyeji wetu uko mbinguni, basi kule ndio tunahitajika kutarajia mambo yetu yatoke kule juu. Haifai kwa Mkristo yote kufikiria mambo ya dunia hii. Haifai kwa Mkristo yote kupigania mambo ya dunia hii. Haifai kwa Mkristo yote ategemee mkuu yeyote wa dunia hii. Kile ambacho kinahitajika ni kwamba tumeambiwa tuheshimu mamlaka. Na heshima haimaanishi kutumainia. Kuna tofauti. Unaweza kumpea mtu heshima bila kumtegemea ama kumtumainia. Sasa ikifika kwa mambo yanayohusiana na ufalme wa mbinguni, sisi tunaambiwa ya kuwa tusitegemee wakuu wa hii dunia, na pia mkuu yeyote tu, hata wale ambao wako sehemu inayoitwa kanisani, bora yeye ni mkuu, yeye ni mkuu wa hii dunia, sio wa Mungu, sio mkuu wa mbinguni. Yule ambaye ni mkuu wa mbinguni na amewekwa rasmi ni Yesu Kristo na hakuna mwingine. Kwa hivyo, na ni kwa nini tunakatazwa tusiweke matumaini yetu kwa mkuu yeyote? Mstari wa 4 inatuambia kuwa pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ako na hali ya kukufa, hapa ndio tunaonywa kuwa tusiwekee matumaini yetu kwake. Mtu yeyote ambaye ako na mwili na ako na uwezekano wa kufa na kurudia kwenye mchanga na mambo yake yanasahaulika, basi ndio tunaambiwa tusiweke matumaini kwake. Mstari wa 5 inasema, heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamtegemea Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na pia Mungu wa Ibrahimu, huyo ndio tunaambiwa amebarikiwa, kwa sababu Mungu anaishi milele. Yeye msaada wetu ni msaada ambao haukomi. Kwa hivyo ikiwa tutamtegemea yeye, sisi tutakuwa na matarajio mengi na tuko na uhakika ya kuwa hawezi yani ahadi zake ni za ukweli, kwa sababu hadanganyi. Yeye ni mwaminifu na ameahidi ya kuwa atakuwa pamoja nasi siku zote, atajibu maombi yetu na ametuahidi uzima wa milele. Kwa hivyo kwake peke yake ndio kunapatikana wokovu. Hakuna kwingine na hakuna mtu mwingine ako na uwezo wa kupeana wokovu isipokuwa Mungu wetu kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, wale ambao mumefundishwa na labda mmezoea kutegemea mwanadamu, kutegemea mkuu ama kiongozi yeyote, basi wito imetolewa na tumekumbushwa kuwa tunahitaji kumtegemea Mungu pekee kwa ajili ya wokovu wetu na uzima wetu wa milele.